Safi, mambo vipi ndugu yangu?
Safi, habari za kazi, za uzima, za hapa ulipo.
Ah, fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona jana CRDB imeenda vizuri
Namshukuru kwa kupata matokeo kwa jana na kufuzu katika kuingia hatua nyingine tena.
na issue ya Pacome naona imekaa sawa.
Ah, ile inaitwa surprise fulani ambayo kwa kuondoa wale ambao waliokuwa na shaka.
Mtu hana kibali, halaji, watu wanataka kupoko pointi, mbona leo tena ikacheza, inakuwaje?
Unajua katika nchi kuna nilichogundua kitu kimoja ujue ndugu yangu. Nilichogundua katika nchi ambao watu wanapenda sana propaganda. Alafu kuna watu sana wanapenda sana kuongopewa. Hawataki kufikirisha katika akili zao, hawataki ambao yani kuziweka katika akili zao, je, hiki kitu kweli kinawezekana au hakiwezekani? Unajua ndiyo ipo tetesi ambazo zinaweza zikawa sahihi na zisiwe sahihi, lakini sio kila unachokisikia katika maisha kinaweza kikawa sahihi, au kila unachokisikia katika jambo linaweza likawa kusema kwamba likupelekee wewe yani kuwa kuamini 100%. Au ukimsikia jemedari kaongea basi kwamba ndo kaongea nabii fulani, kwamba yule akiongea uhakika. Unajua kuna Watanzania wengi sana wameumbwa sasa hivi kwamba akiongea mchambuzi fulani ni kweli, akiongea mchambuzi fulani ni kweli, akiongea jambo fulani liko sawa ni kweli. Je, jemedari huyo huyo ni
Ukisikia mtu kamfuatilia mchambuzi, unajua tayari ni fansi wake ambaye anamueleza kitu ambacho anaweza kakielewa.
unajua ni kweli, hata Yuda alikuwa na nani na wafuasi wake, hata Firauni alikuwa na wafuasi wake na ilikuwa anamwamini. Umeelewa vizuri? Yaani sio kukufuata wewe ndio kusema kwamba wewe ndio utakuwa mkweli, kwa sababu Firauni leo alikuwepo na watu wake, unaelewa vizuri, na ilikuwa anamwamini. Na alafu vile vile na Yuda alikuwepo na watu wake, alimsaliti Yesu Iskarioti, Yuda Iskarioti alimsaliti Yesu. Umeelewa vizuri? Lakini alikuwa na watu wake. Umeelewa vizuri? Sasa sio kila mtu akiwa na watu wake kwamba yule ndio mkweli. Kuna watu wengine wapuuzi tu na wapumbavu ambao wanaweza akakufuatilia wewe kwa upumbavu wako, umeshawapumbuazwa tayari, yani kwamba yani unachokiongea wewe ndio kwa sahihi, sio ni kweli kwamba akiongea nani mchambuzi fulani akichambua kwamba mchezaji yule ajui, basi wewe unasema ni kweli ajui, unapeleka kwenye pressure kwenye uongozi. Akisema mchezaji fulani anadai, ni kweli anadai, ukati anadai. Umeelewa vizuri? Ni kweli, sikatai tetesi. Kwanza mtu inabidi aielewe hii neno. Sikatai mazungumzo na kusema kwamba kitu fulani ni kweli. Kweli vipo ambao vinakuwepo, ila vinafikirisha vitu vingine. Inabidi vitu vingine akili usio ya kushikiwa, inabidi na mwenyewe utafakari, yani ufikiri. Mungu kakupa uelewa, kakupa akili, kakuumba kila kitu umetimia. Kwa ajili gani mwanadamu unashindwa kukaa ukatafakari mwenyewe?
Kwa hiyo baada ya Pacome kucheza CRDB, kwa hiyo no kupokonywa pointi tena,
Sasa watu sasa hiyo sasa. Je, wale walitwiti kusema Pacome kweli pointi hakuna hawapokonyi tena Yanga walitwiti?
hana vibali vya kuishi nchini.
Je, kibali kakipata lini tena? Watu waambie. Sababu Pacome yani sio kwamba kocha kamchezesha, alisema kwamba Pacome bado hayupo fiti. Lakini amechezeshwa yule kwa maksudi kuwaombua wale mashabiki vidomodomo, para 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 para, kuomboa wale wachambuzi wahuni wahuni wachenzi wa dakika 50.
Na vipi aliporudi, yani mechi ngapi hivi hajakuonekana, na lakini aliporudi kwa dakika zile, vipi umemwonaje kiwango chake?
Pacome ni sasa kama unavyoona wewe. Yani tuseme, yani sijui tusemeje, yani kama driver gari. Driver wa gari tu. Umeelewa vizuri? Umelala, umekaa we miezi karibu 7. Lakini unapewa skani ya baba, nenda Kongo, unaondoka. Unaona bana? Umekaa miezi 8. Unapewa sijui mtu mpeleka ndani huko Mtwara gari, wewe unapeleka. Umeelewa vizuri? Driver kwaga asahau steering. Driver asahau funguo pa kuchomeka. Driver hawezi kusahau pale pa kutoa. Kwa maana hiyo Pacome ambayo katika kukaa katika mechi zote, umeelewa vizuri. Jana umemuona kiwango cha Pacome. Yaani kile serusi. Yaani kile kiwango cha jana zero. Tulifu zero. Umeelewa vizuri? Yaani mimi nasema hivyo.